Wakati Kendrick Lamar anazungumziwa hasa kwa ushindi wa kila kitu ambacho ameweza kukifanya kwenye industry ya rap, upande wa beef kati yake na Drake kushinda tuzo za Grammy, kutumbuiza kwenye Super Bowl halftime show. Upande wa Drake naye pia hajakaa kimya. Sasa Julai 11 mpaka 13 atahusu kama lead artist kwenye matamasha ya Wireless Festival ambayo yatafanyika huko London, Uingereza, sehemu itwayo Finsbury Park. Imekwisha kuzoeleka kuwa Wireless Festival, tamasha hili ambalo hufanyika siku tatu, kila siku ina lead artist tofauti. Yani kuanzia siku ya kwanza kama kuna wasanii kadhaa ambao watahusu, kunakuwa kuna lead artist, lakini tamasha linalofuatia pia kunakuwa kuna mtumbuizaji mkuu, na tamasha la tatu vivyo hivyo. Lakini kwa mwaka huu imekuwa ni tofauti. Drake ndio atahusu kwenye matamasha yote matatu, yani seti tatu tofauti, lakini atakuwa na wasanii tofauti tofauti. So kwa sasa wameweza kubadili mfumo kwenye phase ya kwanza, sasa tarehe 11 mwezi wa Julai, Drake atakuwa ni lead artist pamoja na mastaa wengine wa kimuziki kama PartyNextDoor, lakini special artist hapa atakuwa ni Summer Walker. So hiyo ni kwenye seti ya kwanza siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi hiyo itakuwa ni tarehe 12, Drake atakuwa ni lead artist akihusu na The Mandem. Siku ya tatu sasa kufunga tamasha hili, Drake atahusu kama lead artist akishirikiana na special guest kama Burna Boy na Vybz Kartel. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa wawili hao, yani Burna Boy kuhusu kwenye jukwaa moja na Drake, lakini pia vivyo hivyo upande wa Vybz Kartel ambaye atakuwa mhusu kwenye tamasha hili kubwa tangu kutoka kwake jela, lakini imekuwa ni habari positive na kubwa zaidi kwa kuzingatiwa nchini Nigeria, kutokana kuwa miaka takriban 5 ama 6 iliyopita kulionekana ukaribu kati ya Drake na Burna Boy, licha kuwa hakuna kazi yoyote iliyokuja kutoka baada ya hapo, lakini kwa sasa wanaenda kushare jukwaa moja na huenda kuna kitu chochote ambacho kikafuatia baada ya hapo, hasa upande wa ushirikiano wa kazi za kimuziki. Tusubiri. Hii hapa ni SnS Management.